Kisa hiki cha kuuliwa Alimamu Huseini kinaakisi maisha mazima ya mwanadamu, namna gani mwanadamu aishi maisha ambayo ni salama, maisha ambayo hayana dhuluma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidini hapendi mtu yoyote kudhulumiwa. Imamu Huseini, ukiachana kwamba yeye ni mjukuu wa Bwana Mtume, yeye ni kiongozi ambaye ana ile responsibility ya kuweza kuiweka jamii sawa, na ndio maana Alimamu Huseini alipoona yule ambaye anaitwa Yazid bin Muawiya ambaye alitaka kujifanya mtawala kama utawala wa kisiasa, lakini dini haijui, Imamu Huseini akasimama akasema, lazima nipingane na mtawala wa namna hii, kwa sababu Yazidi alikuwa anaua watu. Yazidi alikuwa anafanya uzinifu, na kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu uzinifu haufai. Yazidi alikuwa hamjui mtu yoyote isipokuwa alikuwa anajua maslahi yake. Yazidi alikuwa anafanya kila aina ya maovu. Sasa Imamu Huseini ni yule ambaye amechukua nafasi ya Bwana Mtume. Imamu Huseini ni yule ambaye anafikisha dini salama ya Bwana Mtume. Kwa hiyo akaona kwamba lazima nitoke niweze kupingana na huyu mtu ambaye ni dhalimu. Imamu Huseini alikuwa na watu 72 na huyu Yazid alikuwa na watu wanajeshi zaidi ya 4,000, wote wanapingana na Alimamu Huseini. Lakini kimeujiza ni kwamba Imamu Huseini hata kama alikufa, lakini aliweza kuua watu wengi zaidi ya 2,000 mtu mmoja, na kila jeshi la Alimamu Huseini lilikuwa linaua watu wengi kutokana na imani na msimamo, lakini wanajua kwamba wanachokifanya ni njia ya haki, wanalolifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama walikuwa ni wachache, lakini ule uchache wao uliweza kuwatingisha maadui. Hivyo basi tukio hili tunaomba watu wote walisome, walifahamu vizuri. Wale ambao wanataka uadilifu, wale ambao wanataka uongozi. Kama unataka kuwa kiongozi katika jamii, lazima upingane na dhuluma, lazima ujue kila aina ambayo inakwenda kinyume na maadili ya uongozi. Lidhalika, ndiyo maana Alimamu Huseini alisimama kupinga dhuluma ili aweke mambo sawa, ili dini iwe sawa, ili dini iwe na amani, ili dini ionekane ni ile ambayo ameileta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.